Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imetangaza kuwa mvua za msimu wa Machi, Aprili, Mei zitaanza mapema mwezi Februari. Hii ina maana kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yatakuwa ya haraka na mvua zitakuwa na athari tofauti katika maeneo mbalimbali, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brenda Nyongesa katika taarifa hii iliyoandaliwa na Helen Kiplagat.
Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imetangaza kuwa msimu wa mvua ya Machi, Aprili na Mei huenda ukaanza mapema. Maeneo mengi nchini inatarajiwa kupokea viwango vya mvua tofauti, ambapo maeneo mengine mvua zitakoma katika wiki ya tatu hadi ya nne ya Mei, wakati maeneo mengine yataweza kupata mvua zikiendelea hadi mwezi Juni. Hii ina maana kwamba maeneo mbalimbali yataathiriwa kwa namna tofauti na baadhi yanaweza kukumbwa na mafuriko yaliyodumu kwa muda mrefu. Maeneo yatakayopokea mvua zaidi ya kiwango cha kawaida: Siaya, Busia, Nyamira, Vihiga, Bungoma, sehemu za kusini za Pokot Magharibi, Kisumu, Narok, Kericho, Elgeyo Marakwet, Homa Bay, Bomet, Nandi, Uasin Gishu, Migori, Kisii, Kakamega na Trans Nzoia. Maeneo yatakayopokea mvua za chini kwa kiwango cha kawaida: maeneo ya kaskazini magharibi ikiwa ni pamoja na Turkana, Samburu na sehemu za kaskazini za Pokot Magharibi. Kaskazini mashariki ikiwa ni pamoja na Mandera, Marsabit na Garissa. Maeneo yatakayopokea mvua za kuzidi kiwango cha kawaida: maeneo yanayopakana na Sudan Kusini. Maeneo yatakayopokea mvua chache: mlima mashariki ya bonde la Ufa, Nairobi, Nyandarua, Nyeri, Kiambu kaunti za kusini mashariki, Kitui, Makueni, Machakos, Pwani, Mombasa, Kwale, Kilifi na Lamu.